All right, next up kwenye Clouds ya Clouds TV we have Lissa. Lissa actress ambaye ni msanii wa filamu naweza nikasema, especially kwenye series ya Jua Kali, lakini pia alishawahi kuwa nominated kama video vixen. Kipindi hicho anaanza mbanga zake, yeye alikuwa ni video vixen kabla hajakuwa msanii wa filamu, au sio? Lakini without forgetting pia ameshawahi kuwa nominated katika tuzo za filamu kama Best Supporting Actress. Kule kwenye video vixen vipi?
Kiukweli mimi kilichonishindaga kwenye video vixen hamnaga hela. Sijajua sasa hivi kwa sababu sijafanya muda mrefu, lakini mara ya mwisho nilifanya na Rapture nadhani
Lisa.
ile Lissa ya Rapture. Kwa hiyo ukiona nimefanya video na mtu na msanii wa Bongo Flava, kwa sababu tena kupo nini, lakini wanakuaga wanalalia sana wengine.
Kwa ile walilia sana.
Nikaona sasa ngoja kwanza mimi napenda kuigiza, kwa hiyo ilikuwa nafanya tu ili nipate pate kama kidaraja fulani cha kufanya
Yeah, ili nitoke hivi.
ili watu tu pia wanione, kwa sababu nadhani imenisaidia pia kwenye vitu vingine.
Okay, when it comes to video vixen, kwa hiyo ina maana kwamba hapa Tanzania kwamba video vixen bado hawajaanza kuchukuliwa kupewa thamani, sio?
Sijajua sasa hivi, lakini naona sasa hivi kidogo wapo wanaosema wanalipwa vizuri. Lakini kipindi mimi ndo naanza anza nafanya fanya ilikuwa tu
Yeah. Shinga.
Kwa sasa unaona unakuwa shingapi nini shade nauli tu.
Unapewa nauli tu?
Sasa zamani unafanya si unataka uonekane shoga yangu.
Ndio.
Unafanya. Sasa hivi nasikia wanalipwa lipwa kidogo.
Hapa nauli. Kipindi hicho unapewa nauli.
Kipindi nauli ndugu yangu, naona bora nitaonekana.
Kwa hiyo pale kwa Rapture ulikula nauli.
Kwa Rapture
Mdogo wangu ni Rapture, mwanangu mwenyewe.
wa mwisho nilofanya nao walinilipa.
Akina Rapture.
Kina Rapture, kina Mario walinilipa. Sio kinyonge.
Au kina nauli sasa.
Kina Daudi hao hata wajui hawajatoka hata ndugu yangu.
Okay.
Wapo lakini nahisi na wao bado wanapambana na hali huko.
Yeah, sure. Kwa hiyo video vixen ama being on video ni kwamba haijaanza kuchukuliwa, haijapewa userious kama inavyotakiwa ipewe, kwa sababu wadada mnakuwa mnahangaika sana. Changamoto ambazo mnazipata kwa video vixen ni zipi?
Alafu unajua sasa hivi naona pia mavideo vixen wamekuwa wengi. Yaani zamani ilikuwa ni kwamba ukifikiria unaenda unapewa labda tuseme, yani ukienda labda msanii ukinini nini atakupa labda 50,000. Anataka video yake uvae, upendeze, ufanye nini. Kwa hiyo ndio maana unaonaga video dada ni wengi saa nyingine hivyo.
Kwa nini sawa?
Nauli nauli tu. Wamekuwa pia wengi nao wasichana siku hizi mjini.
Lakini hela ni ndogo sana.
Ni ndogo. Wamekuwa tu wengi kwa sababu wengi wanataka kuonekana, wafanye mambo yao mengine.
Okay. Na nini kifanyike ili soko la video vixen liwe na thamani?
Nadhani labda kwetu tungekuwa na agency ambazo labda kuna mtu anawasimamia kama wa manager ambao wanawasimamia wasanii. Nadhani kungekuwa kuna mtu ambao anao hawa wote. Wapo lakini sidhani kama wako serious sana kwa sababu wana nini?
Okay. Nao pia wanawatumia.
Ndio.
Wao ushatumiwa huko.
Sijawahi mai wangu. Nimepata bahati ya kufanya kazi na very smart people. Kwa hiyo hawakunisumbua. Kwa mfano kama Mario alikuwa alisimamia nini Aba. Kwa hiyo unaona hawajanisumbua.
Hakusumbuliwi. Lakini most of the time wanakuwa wanasumbuliwa.
Yani
Haya, cha mwisho cha kumalizia Lissa kwenye Clouds, especially upande wa your acting career.
cha mwisho cha kumalizia ni kwamba kwanza thank you so much. Tunawashukuru sana watu kwa support wanayotupa. Nikisema hivyo namaanisha Jua Kali. Ya mimi na wewe. Yeah, sisi tupo wote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support mnazotupa wa Tanzania. Tutaendelea kuwaburudisha. Endelee ni kuenjoy show. Jua Kali inaonyeshwa kama kawaida kuanzia Jumatano mpaka Jumapili saa 3:30 usiku. Enjoy. Kuna vitu vingi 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 sana vinakuja.
Kwa hiyo wewe na nani mnaishia wapi na Bill?
Tutajua mai.
Bwana, ulikuwa unaangalia Clouds, lakini ukija kwenye Jua Kali inajulikana kama Emma, anajulikana kama Eva. Tumemaliza, back to you Mate. Thank you.